Kwa jina naitwa Injinia Bahati Barekere, mhandisi wa umwagiliaji mkoa wa Tabora. Nipo hapa kwenye mradi wa Idudumo ambao ni mradi wa umwagiliaji unaomwagilia kwa njia ya bwawa. Bwawa hili lilijengwa kwa nguvu za wananchi kwenye miaka ya 60 kwa kujitolea. Walikuwa wanakuja wanajitolea, wanapewa chakula kidogo, lakini sehemu kubwa ya bwawa hili haikufanyika kitaalamu, kwa maana kwamba walikuwa wanatumia nguvu zao na uongozi wa kijiji. Kwa hiyo ukiangalia kuna mapungufu machache ambayo sasa tunahitaji kuyarekebisha, ikiwepo kufanya utaratibu wa kuchukua vipimo vya eneo lote ambalo linaweza kutunza maji. Pili, pia kuandaa ramani ya shamba lenyewe, ramani ya shamba ambayo itaweza kuwa na miundombinu sahihi zikiwemo barabara pamoja na mifereji ya kumwagilia mashamba kwa kufata maeneo yote ambayo wananchi wanayalima. Kwa hiyo tukishakamilisha hilo, ndio tutakapoweza sasa kutengeneza hili tuta la bwawa katika kiwango ambacho maji tutakayohifadhi hapa yataweza kumwagilia eneo. Kwa hiyo maji tutakayohifadhi yatalingana na uhitaji wa eneo husika katika mradi huu. Kwa hiyo kwa namna hiyo sisi kama wataalamu wa umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji ndio kilimo ambacho chenye tija, kwa sababu mkulima tu anapokuwa amepanda, maana yake anategemea kuvuna kwa kuwa maji yanakuwa ni ya uhakika. Kwa hiyo tukisha andaa hizo ramani kwa mwaka huu, tuna uhakika ya kwamba tutapata fedha kwa ajili ya kujenga sasa ili bwawa, kuongeza kina cha maji, lakini pia kufanya ramani nzuri kwa ajili ya shamba lote ili wananchi waweze kulima kilimo ambacho kinaweza kuwa na tija kwao.
Na mimi niwaahidi wananchi wangu wa Idudumo kwamba serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ina kusudi kubwa kabisa la kumkomboa mkulima, kumtomboa mkulima, kumuondoa katika kilimo kile cha kutumia mazoea na zaidi kile kilimo cha kujikimu, ili tuweze kuifanya kilimo chetu sasa kiwe cha kibiashara zaidi. Na mimi binafsi naamini zaidi katika kilimo cha umwagiliaji, na naamini kwamba mkulima akijikita katika kilimo cha umwagiliaji ataweza kuzalisha mazao yake. Kipindi kunapokuwa na mvua za masika atafanya shughuli zake za shughuli za masika, lakini pale kunapokuwa mvua za masika zimekoma, basi tunatumia kilimo chetu cha umwagiliaji. Kwa hiyo niwaahidi wananchi wangu wa Idudumo kwamba mimi katibu mkuu nitashirikiana na ninyi, nitashirikiana na halmashauri na wilaya kwa ujumla, ili siku ya siku ndani ya kipindi kifupi tuweze kuwa na mradi wetu na uweze kukamilika, kwa sababu nina imani kabisa serikali ya awamu ya tano haiwezi kawaacha hivi hivi ninyi wananchi wa hapa. Na zaidi Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyowapenda atakuwa iko radhi kuweza kutoa fedha ili tuweze kukamilisha huu mradi. Kwa hiyo niwaahidi ndugu zangu kwamba ndani ya kipindi kifupi tutegemee mazuri kutokana na hili jambo zuri, kwa maana kwamba tutakuwa na mradi mkubwa hapa wa umwagiliaji ambao sasa umelenga kwamba tuwe na kilimo cha umwagiliaji katika hili eneo ambalo ni zaidi ya ekari 500.